Pita yangu nimekutana na sauti ambayo ikimueleza Wahabi ambaye akielezea kunako musba huu ambao uliojitokeza wa Shekhe Abu Idi, mwana wa chuoni huyu, ye anayo maneno magumu sana kayazungumza.
Sah.
Sasa nami nilitaka tukasikize kauli hii alafu wewe upate cha kuzungumza, kwa sababu mimi binafsi sijaridhika na wala sijatoshwa na alichokizungumza. Nataka utie nyama katika ambayo yeye aliyokuwa ameyasema. Nataka tukamsikiza kwanza, kisha upate la kusema katika haya.
Sah.
Wazushi nilijua kwa sababu watuyuru ala ashkali ala ashkali hataka. Mtabweka tu, mimi siwezi kuwatukana na hivyo vibweka vyenu ambavyo mmeleta humu. Sisi tutasema hivi, alhamdulillahi alladhi araha hadhihi al-umma bimauti hadha al-mubtadi'. Tunamhimidi Allah ambaye ameustarehesha umma huu kwa kufa huyu mzushi.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Nimemsikiliza huyu Wahabi huyu anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameusterehesha ulimwengu kwa kuondoka huyu mzushi. Akizungumza hivyo tena anasema anajua watu watabweka bweka. Kihalisia anayebweka ni yeye. Yeye ndo anayebweka, ndo kiuhalisia kabisa.
Bweka.
Kwa sababu gani nasema anabweka? Ukisikia hivi, maana ya kubweka maana yake ni vile viswala swala vikisikia simba kafa lazima viwe vinabweka na kufurahia kwa kuona sasa vitatulia kutokana na harakati za simba katika hali za namna hii. Ishara ya kwamba Abu Idi Muhammad Idi, Allah amrehemu, ajalie kaburi yake we ni raudha min riyadil janna, alikuwa ni simba ambaye anaponguruma simba huyu, basi kadhalika vile viswala swala vimawahabi wahabi vyote vinatetemeka na kujinyeanyea katika hali za namna hiyo.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ndio maana utaona namshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu simba amefanyaje?
Ameondoka.
Kaondoka. Sasa viswala swala hivi ndio vinaona sasa vimepata pa kupumulia katika hali za namna hii. Hii ni ishara njema sana na ni ishara bora sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii inatupa picha ya kujua ya kwamba hawa mawahabi si Waislamu, hawa wana dini yao nyingine, kwa sababu haya maelekezo ya kufurahi anapoondoka mwana wa chuoni ni maelekezo ya dini gani? Ni Uislamu?
Hapana.
Kwa muda mchache tutakuja kuona katika suala ambalo lilikuwa bora kabisa biidhnillah. Hebu kwanza tuendelee kumsikiliza upuuzi wake, namna anavyoongea na namna ambavyo anavyoifanya jamii kuwaona sasa mawahabi kuwa ni tatizo na ni watu wasiofaa, na wao wana agenda ya siri katika hiyo dini ya kiwahabi katika hali za namna hiyo. Naam.
Angeanza kututia kelele kipindi cha mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Sisi tunashukuru kwa mauti ya mtu wa bid'a akifa, twashukuru Allah ameustarehesha umma.
Haya, anasema eti angeanza kututiatia kelele katika muandamo wa mwezi. Hivi anajielewa huyu Wahabi? Kwa sababu Abu Idi Muhammad Idi, Allah amrehemu, ya kwamba yeye mara kadhaa huwa ananukuu katika vitabu na hasa ikiwemo vitabu vyao hawa mawahabi.
Allahumma amin.
Kwa hiyo kama ni kelele, kelele anayepiga ni nani?
Wenyewe
Yani hawa tabia yao wana kitu kimoja. Jambo likiongelewa na shekhe, mathalan kama alivyoongea Shekhe Abu Idi, na yu Shekhe Abu Idi yeye anakuwa ananukuu katika vitabu vyao mawahabi. Wanachokifanya mawahabi huwa wana tabia ya kuwazuga akili mawahabi wenzao, kuwafanya waache kutazama kwamba haya maneno yanayosemwa ni yale yalonukuliwa kutoka katika vitabu vyao. Yani wanajifanya kuwafanya watu waone msemaji ni huyu anayosema sasa.
Wakati vitabu ni vya kwao wao.
Wenyewe ndivyo jinsi walivyo wa mawahabi katika akili zao zilivyokuwa fupi na wenye maarifa kama vile wana vinyesi katika akili zao. Wako hivyo katika hali za namna hii. Mtu utasoma maneno ya mwanachuoni wake, kisha baada ya kuyasoma yale maneno ya mwanachuoni wake eti anajifanya kuwaambia au kuwa convince mawahabi wenzake waone ya kwamba msemaji wa haya maneno sio yule aliyoandika kwenye kitabu, ni huyu anayenukuu. Si uchizi huu?
Ni hatari sana.
Alafu tunasema kwamba hawa ndio katika manhaji sawa sawa. Hawa wapo katika manhaji ya kuelekeza watu motoni. Bas, hakuna kitu kingine katika hali za namna hiyo. Naam, twende sambamba.
Umma wa Kiislamu umeharibika kwa sababu hawazushi mfano wa huyu na wengine.
Mbona wazushi wa kawaida wanakufa tu, sio wasomi, si hatushukuru. Tutasikitika kwa sababu ni jahil, mtu ajielewi, ami, umeona. Lakini hawa ambao wako watu nyuma yao, tunashukuru sisi, Allah amestarehesha.
Haya, anasema ya kwamba umma unapotea kwa sababu ya wazushi kama hawa. Sasa mimi nataka nikwambieni ndugu zanguni ya kwamba umma unapotea kwa sababu ya mawahabi, na hawa mawahabi ni wanafiki. Ni wanafiki hawa. Kwa nini nakwambia ni wanafiki? Twende hapa katika Qur'ani, Suratu Almunafiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allah anasema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema pindi ambapo wanapokujia wanafiki, ewe Bwana Mtume Muhammad, sifa yao wanakuwaje?
Sallallahu alayhi wasallam.
Qalu, wanasema nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudilia hakika wewe Bwana Mtume Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kisha wanasema wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, nasi tunaamini na hata Mungu mwenyewe anaamini kabisa na anajua ya kwamba wewe ni mtume wake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wallahu yashhadu, Allah anasema sasa kumwambia Bwana Mtume Muhammad, na Allah subhanahu wa ta'ala anashuhudilia innal munafiqina lakadhibun, hakika ya wanafiki siku zote wana sifa ya kuwa watu waongo sana katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Allah anasema ittakhadhu aymanahum junna, wamefanya kule kuvaa kwao kanzu na ndevu na kanzu fupi, yani kwa maana ile imani yao ya kudanganya danganya watu wakahisi kwamba wao ni Waislamu. Junnatan, Allah anasema wamefanya kama ni chaka la kuficha maovu yao.
Yao
Fasaddu an sabilillah, hivyo wakawaziwia watu wasiende katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala.
Tutaona hapa namna ambavyo huyu Wahabi na mawahabi wenzake namna wanavyowaziwia watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema innahum saa ma kanu ya'malun, hakika ya wao ni maovu na mabaya kabisa yale ambayo wamekuwa wakiyafanya, wakijipamba ya kwamba wao ni Waislamu, hali ya kuwa kumbe katika maneno hayo ni chaka la kufichia uovu katika hali za namna hiyo biidhnillah. Mmoja anasema minfika yadhharu mafika, kutoka katika mdomo wako ndipo udhihiri yale ambayo yaliyo katika nia yako au katika moyo wako katika hali za namna hiyo. Tushajua sasa kumbe uwahabi kazi yake ni chuki, uwahabi kazi yake ni hasadi, uwahabi kazi yake ni uasab, uselfish katika hali za namna hii.
Uselfish.
Kwa mujibu wa Wahabi hili na mawahabi wenzake, basi kutoka katika mdomo wake tumejua sasa yale ambayo yaliyo katika nafsi zao wahuni wakubwa hawa katika hali za namna hii. Allah anasema dhalika biannahum amanu thumma kafaru, kufanya kwao hivi hao mawahabi ni kwa sababu wamemwamini Mwenyezi Mungu alafu kisha wanakufuru. Fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun, wakapigwa mihuri ya ukafiri katika mioyo yao, hali ya kuwa wao hawajui kama wao wanatembea katika taratibu za kikafiri. Na tutakuja kuzieleza hapa kwa haya maneno anayoyasema huyu Wahabi muhuni huyu pamoja na wahuni wenzake wenye akida na itikadi kama hizi, ya kwamba wao wanasema katika mambo ambayo wakijihisi wapo katika Uislamu, kumbe wao ni watu ambao wamepigwa mihuri ya ukafiri, hali ya kuwa wenyewe hawajijui kama wanatembea katika taratibu za kikafiri katika hali za namna hiyo.
Kikafiri.
Wa idha raaitahum, Allah anatoa dalili zao pindi ambapo utapowaona, tujibuka ajsamuhum, miili yao itakushangaza namna walivyo. Wanavaa kanzu, wamefuga madevu, wanavaa kanzu fupi, na wakisema utasikia qala Allahu qala Rasul. Ukiwaona miili yao utashangaa jinsi namna walivyo. Wa in yaqulu tasma' liqaulihim, na pindi wanaposema utasikia kauli zao.
Kaannahum khushubun musannada, ni kama vile ubao uliotegemezwa mahala fulani, unatafuta tu mtu wa kuukwaa uweze kudondoka katika hali ya namna hiyo.
Sehemu
Allah anasema sifa zao, yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadai ya kwamba kila jema linatokana na wao katika hali za namna hiyo.
wao.
Humul adu, Allah anasema hao ni maadui, fahdharhum, nao Bwana Mtume watahadhari watu hao. Qatalahumullahu anna yufakun, Mwenyezi Mungu amewalaanilia mbali watu hawa. Na ni vipi wamekuwa ni watu ambao wanaoacha maelekezo ya Mwenyezi Mungu na yale maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad Sasa ikiwa hivi Allah anasema hawa wameacha maelekezo, sikiliza maelekezo ya Allah na yale maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni yepi?
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza anapokufa mwanachuoni watu washerekee, wafurahie, kwa maana kaondoka, basi tuwe na furaha, tunaona raha. Kafundisha hivyo Bwana Mtume. Hebu msikilizeni huyu muhuni, alafu nije nimkange vizuri biidhnillah.
Umma wa Kiislamu, maana yake sunna inapanda mbele, inakuwa kwa kufa watu kama hawa, mfano wake na huyu. Tunamshukuru Allah kwa kifo cha mzushi, na mzushi wenyewe ni kama huyu daia.
Haya, anasema ya kwamba umma yani sunna inakwenda mbele, kwa maana kwa kufa mwanachuoni sunna inakwenda mbele.
Sunna inakwenda mbele.
Yeye anamtamka mwanachuoni huyu kama ni mzushi. Sikiliza akili ya huyu, lakini anasema sunna inakwenda mbele kwa hali ya namna hiyo. Je, haya maneno anayoyasema yamesemwa na mtume gani? Haya maneno anayoyasema yamesemwa na Mwenyezi Mungu mahala gani katika Qur'an? Bila shaka utakuta hawa ndio wale ambao walioacha maelekezo ya Mwenyezi Mungu na walioacha maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad.
Wanafiki
Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema nini?
sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lam yahzan limauti alalim fahuwa munafiqa, hakuna yoyote ambaye asiyehuzunika kwa kifo cha mwana wa chuoni isipokuwa huyo ambaye hahuzuniki katika kifo cha mwanachuoni atakuwa ni mnafiki katika hali za namna hiyo.
Nafiki.
Yani ukiwa wewe hauhuzuniki kwa kifo cha mwana wa chuoni na ukasema unafurahia, kwa mujibu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wewe ni mnafiki katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Fa innahu la musibata a'zam min mauti alalimi, kwa sababu hakuna msiba uliokuwa mkubwa katika ardhi au dunia hii kuliko msiba wa kuondoka kwa mwana wa chuoni, kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Mwana wa chuoni sallallahu alayhi wasallam.
Akasema, wama min mu'minin, na hakuna muumini yoyote, yahzanu limauti lalimi, atakayehuzunika kwa kufa mmoja miongoni mwa wanavyoni, illa kataba Allahu ta'ala lahu thawaba alfi alimin, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia thawabu za wana wa vyoni 1000 katika hali za namna, yani kule kuhuzunika tu kwa kuondokewa na alim, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia thawabu za wana wa vyoni 1000 katika hali za namna hii.
1000. Thawabu 1000.
Maana yake ni nini? Maana yake ikiwa kama wewe hautahuzunika na kuondoka kwa mwana wa chuoni, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe una hasara kubwa katika hali za namna. Ndio mafhumu mukhalafa ya maneno haya katika hali za namna hii.
Haya
Leo anapatikana mtu kaondoka mwana wa chuoni, yeye anasema tuna furaha, tunasherehekea raha iliyoje, Mwenyezi Mungu kaustareshe umma katika hali za namna hii. Kwa mazingira kama haya, huyu kafuata maelekezo ya Mtume au kaenda katika maelekezo yake ya Kiwahabi?
maelekezo yake kiwahabi
Ndio maana tunasema siku zote Uwahabi na Uislamu ni dini mbili tofauti kabisa.
tofauti,
Katika Uislamu unataka akiondoka mwanachuoni watu wahuzunike, lakini Uwahabi unataka akiondoka mwanachuoni watu wafurahie.
watu wahuzunike, wafurahi?
Sasa ni dini moja hii?
Hapana.
Dini mbili tofauti kabisa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo yeye huyu Wahabi na mawahabi wenzake kusherehekea kifo cha Sheikh Muhammad Idi, wala sisi hatushangai.
Kwa sababu hizo ni taratibu za dini la Kiwahabi na sio taratibu za dini ya Kiislamu katika hali za namna hiyo.
Kiwahabi, Kiislamu,
Sasa mnashangaa na nini?
hakuna kushangaa shaka.
Wapo watu ambao sio Waislamu wamehuzunika kwa kuondokewa na Sheikh Muhammad Idi, sio Waislamu kabisa, na wamehuzunika kwa kuondokewa na Sheikh Muhammad Idi.
Huzunika
Wewe unajiita kwamba Muislamu alafu unasema nasherehekea. Dini mbili tofauti hizi katika hali za namna hiyo.
ni hatari sana, hatari.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza katika hali za namna hii, lakini wasikilize salafu salih wa kweli wenyewe kabisa, wale walio katika karne tatu wanasemaje? Wanasema in lam tanfa'u fala tadhurra, ikiwa kama wewe ni mtu ambaye hauna uwezo wa kumpa manfaa mtu, basi usimdhuru. Ikiwa wewe humtakii mtu mazuri, basi usimtakie mabaya.
Usimdhuru mabaya
Ndiyo maana hawa ni salafu salih, wema waliotangulia, sio wahuni hawa katika hali za namna hiyo.
waliotangulia.
Wa in lam tafrahu fala taghummahu, lakini kadhalika ikiwa kama haumfurahii mtu, basi usimchukize. Huna tabia ya kumfurahia, basi usiwe na tabia ya kumtengenezea maudhi. Haya ni maneno ya salafu salih wa kweli, sio wahuni hawa katika hali za namna hiyo. Haya akasema wa in lam tamdahu, ikiwa kama hauna tabia ya kumsifu mtu katika yale aliyoyafanya, fala tadhummahu, basi usimtukane. Haya ndio maneno ya salafu salih, sio maneno ya wahuni hawa, tumefurahi tumefurahi. Haya, alafu kwa akili yake na mtume eti kuondoka kwa Sheikh Muhammad Idi, basi maana yake harakati za watu wa tasawufu ndio zitakuwa zimeishia hapa. Si akili ya kikafiri.
Akili ya kikafiri kabisa.
Si hata makafiri alipoondoka mtume walifurahi katika utaratibu kama huo, na wakasema kaondoka mtume Uislamu utakuwa umekwisha. Si ndio hayo? Si ndio anasema huyu maneno ya huyu mwenda wazimu huyu wa Kiwahabi. Sasa Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine. Sikiliza haya maneno alafu nije nimalizie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mimi nataka nikwambieni kabla ya kwenda kusikiliza na kuendelea hapa, ni kwamba napata kubaini namna ambavyo mawahabi hawa walivyo. Katika kipengele hichi utabaini kwamba Mtume anaelekeza vitu vingine kabisa, wao wanakuja na vitu vingine. Kwa hivyo ndugu zangu, tazameni ambapo na wewe ambaye upo katika genge hili la kiwahabi, hebu zinduka basi akili yako jinsi anavyofurahia kuondoka Abu Idi, na wewe pia ukiondoka unahisi uko pamoja naye, naye pia atakufurahia hivyo hivyo. Afadhali ukaondoka, sababu wewe ni jadida, yeye ni hizbu, maana yake atakufurahia vile vile kwamba na wewe umeondoka, asante, tunashukuru, na kwa sababu hili ni genge la kihuni.
Wahuni hawa shekhe la kihuni.
Kwa hivyo hebu zinduka ndugu yangu, utabaini makubwa kunako sala hili.
Au da'i min ad-du'ati ila al-bid'i, walinganizi wa uzushi. Huyu analingania bid'a wazi wazi kabisa. Sasa sisi tuhuzunike, tufurahi, twafurahi, na yeyote anayebweka aendelee kubweka. Kwani wewe hata ukibweka vyura vikilia, kwani tembo mimi au tembo sisi itashinda kuja kunywa maji? Sisi tuna kiu, tutakunywa maji tu. Jibwekeni, lieni, kitashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufa kwa wazushi kama hawa leo, mfano afe jongo yule, jongo yule wa Manyema afe yule, wewe unahuzunika yule? Asema
Haya, sikiliza sasa hili poyoyo la kiwahabi hili, namna jinsi ambavyo linavyoongea bila haya bila aibu katika hali za namna hii.
Bila aibu.
Sasa sikilizeni jinsi lilivyokuwa zushi hili, yani lenyewe ndio bingwa la uzushi ambalo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama amelieleza, kalitabiri ya kwamba litakuja poyoyo la uzushi mfano wa hili yatakuja katika ardhi hii, na Mtume akatutahadharisha nayo mapoyoyo haya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema nini?
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema yati akhiru zaman qaumun hudathaul asnan. Yati akhira zaman, watakuja mwishoni mwa ulimwengu huko, watakuja watu gani? Qaumun, watakuja watu hudathaul asnan, watu ambao kwanza umri wao utakuwa si mkubwa sana, vijana vijana tu watakuwa katika hali za namna hiyo. Sufahaul ahlam, wenye ufahamu wa hovyo haujawahi kutokea duniani, lakini wenye ndoto za kipumbavu ambazo hazijawahi kutokea, kama ndoto za Wahabi huyu. Huyu Wahabi na mawahabi wenzake ni ndoto za kipumbavu ambazo hazijawahi kutokea katika hali za namna hiyo. Hawa watakuwa wanasema nini katika ndoto zao hizo za kipumbavu? Sikiliza, Mtume anasema yaquluna min khairi qawli albariya, watakuwa watu hawa wanazungumza maneno Na ukiyatazama maneno haya ni yale yale maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watachukua maneno ya Bwana Mtume watayaweka mahala si pake.
Pake.
Wanaongea ongea kwamba amesema Mtume, lakini ukiyatazama yale maneno yanawekwa mahala ambapo si pake.
Pake.
Mtume anatabiri watakuja watu hao, kisha watakuwaje? Yaktuluna ahla alislam, watakuwa watu hao wanawaua Waislamu walio katika dini tukufu ya Kiislamu katika hali za namna hiyo.
Waislamu. Kiislamu.
Hata ili Wahabi ili tunaweza tukaliuliza, kwani limehusika katika kifo cha Sheikh Abu Idi? Maana inawezekana likawa limehusika basi katika hali za namna hii. Kwa nini afurahie kwa kuondoka Sheikh Abu Idi katika hali za namna hii? Anahusika katika kumuua Sheikh Abu Idi huyu? Inawezekana basi ikawa hivyo katika mazingira kama haya, na tunaiambia serikali pia imtafute huyu, kadhalika imuhoji, kwa sababu imuhoji vizuri kabisa, kwa sababu kama anafurahi na anasherehekea kwa kifo cha Abu Idi katika hali za namna hii, basi anajua siri ya kifo chake katika mazingira haya.
Kuna ajenda gani ambayo inamfanya yeye kujua na kufurahia kwa tukio la watu wamejawa na huzuni, yeye anafurahia?
Naam, sahihi.
Kuna kitu gani hapo?
Kuna hatari sana hapa. Kwa hiyo atafutwe huyu, ahojiwe, atoe ushahidi wa kifo hiki. Inawezekana anahusika na anajua imekuwa katika hali za namna gani. Lakini Mtume anasema wayad'una ahla al-awthan, na watawaita ya kwamba hawa Waislamu kwamba ni watu wanaoabudia al-awthan, mizimu. Watawaita ni watu wanaoabudia makaburi, watawaita ni washirikina. Si ndio maana ni kila siku kila kukicha genge hili linawaita watu wa tasawufu waabudia makaburi, linawaita watu wa tasawufu waabudia mizimu, linawaita watu wa tasawufu washirikina.
Ndio genge hili kila siku wanaita.
Si ndio?
Washirikina.
Kila kukicha hili genge linafanya hali ya namna hii. Ni utabiri wa Mtume, anasema mwisho wa ulimwengu watakuja watu wa namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo na wewe hapo ulipo, ndugu yangu, kama utaona kuna genge kazi yake ni hiyo, fahamu kabisa hawa ndio wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama alitutahadharisha nao.
Alayhi wasallam.
Sasa Mtume akajua kuna watu wanaweza wakachanganyikiwa kuwajua watu hawa. Je, hawa watu wakoje? Mtume akatoa dalili zake akasema, kathul lihya, watu hawa kwanza wanakuwa na mandevu mengi. Ukimtazama kama rikrozi fulani hivi jinsi alivyo yale mandevu yake katika hali za namna hiyo. Lakini muqassirina thiyab, wanakuwa nguo zao ni fupi, yani wanavaa vimini vya kanzu, ndivyo jinsi walivyo katika hali za vimini vya kanzu, ndivyo jinsi walivyo hawa watu.
Lakini sio kanzu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa tahadhari nao, muhalliqina ruus, lakini kadhalika na wamenyoa vipara, yani wana vipara, wana mandevu mengi na vimini vya kanzu katika hali za namna hiyo.
Na kanzu.
Haya ni maelezo anayasema Bwana Mtume, watakuja watu hatari akhiru zamani, ndo hawa wahuni wa kiwahabi hawa katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini yuhsinuna alqil, ni watu ambao watakuwa wanapenda sana vurugu vurugu vurugu, watakuwa wanazipenda sana, ugomvi ugomvi wanapenda sana, mipasho mipasho wanapenda sana, kuparamia paramia watu wanapenda sana.
Watu wanapenda.
Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kaishaeleza utabiri huo ya kwamba watakuja kutokea hawa watu akhiru zaman. Wayusayiuna alfi'la, lakini kadhalika utaona ni watu ambao wanaotia dosari matendo mazuri mazuri ya watu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaeleza akhiru zamani watakuja watu katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa angalia hatari, Mtume anaendelea kusema wayad'una ila kitabillahi walaisa minhu fi shay, na watadai ya kwamba wao wanalingania katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Walaisu minhu fi shay'in, lakini hakuna chochote wanachokifanya wanachofata katika maelekezo ya Qur'ani, na hakuna chochote wanachofata katika maelekezo ya sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anatuambia mtu ahuzunike kwa kufa mwana wa chuoni.
Tuone.
Anakuja Wahabi huyu na genge lake la wahuni mfano wake, wanasema tunatakiwa kufurahia anapokufa mwana wa chuoni.
Si tunafurahia. Tuone.
Mtume anasema watadai ya kwamba wao wanafata Qur'ani na Sunna, walaisu minhu fi shay'in, hali ya kuwa sio kabisa watu wa Sunna wala sio kabisa watu wa Qur'ani katika hali za namna hiyo.
Qur'ani.
Sasa Mtume anasema huzunikeni kwa kuondoka mwana chuoni.
Wao tufurahi.
Wahabi anakuja anasema furahini kwa kuondoka mwana wa chuoni katika hali za namna hiyo. Sasa Hadithi ya Mtume imeenda sawa, haijaenda sawa?
Imeenda sawa.
Imeenda sawa kabisa katika hali za namna hiyo. Waqala rasul, na akasema tena Bwana Mtume, fil ladhina yahmiluna hadhihi sifat, kwa wale ambao waliobeba sifa hizi, yaqrauna alqur'ana la tujawiz hanajirahum, watakuwa wanasoma Qur'ani lakini mafumu yake haivuki hata katika sehemu ya mishipa yao ya shingo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaqra kadhalika yamruquna min alislami kama yamruqu sahmu min arramia, na watakuwa wanawatoa watu katika dini kama jinsi ambavyo mshale unapotoka katika upinde, katika hali za namna hiyo.
Upinde.
Si ndo hawa anakuja anasema mimi nafurahi kwa sababu ni mubtadi, ni mzushi, ni mzushi. Si ndo kuwatoa watu katika njia iliyo sawa sawa kama jinsi ambavyo mshale unapotoka katika upinde?
Katika upinde.
Si maneno ya Bwana Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa hebu tazameni ndugu zangu, hawa wahuni hawa ni watu yani lazima watu tutafakari vizuri. Hawa wahuni hawa ni watu hatari sana. Alafu tunaposema sisi maneno, wanapatikana watu wengine wa upande wetu, sijui na wenyewe wameshalishwa yale matango ya kiwahabi. Unasikia shehe bana, msiwazungumzie, unajua msiseme maneno makali.
Unajua ongee nao vizuri.
Wao wametusemea maneno mazuri hapa.
Shehe ni hatari sana.
Msiseme maneno makali, inatakiwa wapake pake mafuta.
Mbembeleze.
Wao wanampaka nani mafuta hawa?
Hawana hiyo habari shekhe. Na wahuni tu, ni wahuni tu.
Hawa ni wahuni tu. Alafu sasa cha ajabu sasa mimi nashangaa kuna watu wanajizima data. Eti wakiona sisi tunasema maneno makali wanajifanya kwamba yale wanayosema hawa wahuni hawayaoni.
Hawayaoni, wanaona ya kwetu tu.
Eti wanajifanya kwamba yale hawayaoni, wanaona yale tunayosema sisi. Huu si wazimu?
Ni hatari sana shekhe.
Wazimu. Mtu kabisa mwenye akili sasa anaweza kusema maneno ya kishenzi kabisa haya namna hii? Hatari kabisa hii.
Ni hatari shekhe. Yani niliposikiza clip hii
Sasa alio katika suna nani? Ni huyu anayefurahia? Alio katika suna ni yule anayehuzunikia?
anayehuzunika.
Kama ni yule anayehuzunika ndio alio katika suna. Huyu anayefurahi suna gani kaipata wapi? Kwa nani hiyo suna?
Wana haramu tu hawa shekhe.
Wana haramu wakubwa tu hawa.
Wana haramu tu kwa sababu wajaribu kutazama namna ambavyo ndugu yangu anatufuatilia katika kipindi hichi. Tazama namna ambavyo wahuni hao wa Kiwahabi, yani kiukweli wanahuzunisha, wanasikitisha. Na kitu ambacho kubwa nataka kukuambia ndugu zangu, hebu zindukeni kwa sababu wanapoelekea hawa watu ni sehemu hatari mno. Hebu fikiria, kutoka mwana wa chuoni watu wanasikitika, ye anaamrisha genge lake wafurahie kwa sababu mwana wa chuoni huyu angekuja kusema sasa lazima la mwezi, mwandamo wa mwezi. Tazama hii akili za kijinga. Alafu tena hajaishi hapo, anamtaja na shekhe mwingine kwamba Shekhe Jongo kwamba hata yeye akiondoka tunashindwa vipi kufurahia watu wa bidaa.
Anamtaja Sheikh Jongo. Kwa nini? Kwa yani sio hivyo tu tena Sheikh Jongo kwa nini? Kwa sababu sema nitaamrisha malaika na majini wa muombe dua Mama Samia. Kwa sababu Sheikh Jongo ni mwana wa chuoni, ni mtu wa sheria, mtaalamu wa dini. Kwa hiyo haya maneno aliyoyasema ana mashiko nayo. Mfuate kamuulize. Sasa wewe unaanza kuhukumu vitu ambavyo bila hata kujua kusudio lake ni nini. Alafu unasema kwamba Qur'an sinatuambia fasalu ahla dhikri. Si utaratibu wa Qur'an si unataka umuulize yule ambaye aliyozungumza jambo lake.
Aliyozungumza.
Wewe kumuuliza hujamuuliza unatoa hukumu. Hiyo ni dini gani sasa? Si uwahabi huo?
Wana haramu tu wa shekhe.
Kwa hiyo hii ni hatari sana.
Eti na mimi nawaagiza malaika wamuombee dua rais. Yeye amewaagiza malaika yeye nani? Mimi nawaagiza majini mpaka mwingi majini wa mifukoni. Sasa wazushi kama mkifa sisi tunashukuru sisi. Uislamu umeangamia kwa kufa kwa mijitu kama hii na kinywa kipana kusema hivi jambo mtasema nimelaanika, sawa, nyinyi mnatoa laana, mtajua nyewe.
Aya. Anasema Uislamu umeangamia kwa mijitu ya namna hii. Hivi kuna Uislamu umeangamia yani kuna mijitu ambayo imeangamiza Uislamu zaidi kuliko mawahabi. Mawahabi si ndio wameangamiza na wanaendeleza kuangamiza Uislamu siku baada ya siku katika hali za namna hii.
Endelea kuangamiza siku baada ya siku. Yaani wanachokifanya wanajizima data wahuni hawa, na ndio maana pia hata tawi lao linaendelea kupongeza na jitihada na kazi kubwa wanayoifanya.
Wahuni wakubwa hawa.
Miongoni pia wa tawi lao la Katoliki, baadhi yao wanajua umuhimu na nafasi aliyokuwa nayo Sheikh Abu Idi katika jamii na katika jamii na nchi kwa ujumla wake, namna ambavyo anavyoweza kupambana kulingania dini na kuweza kuihuisha dini ya Mwenyezi Mungu.
Sahihi. Sahihi.
Wao wahuni hawa wanaona kwamba Sisi tutafurahia kwa sababu kaondoka na mazingira kama haya. Hii ni hatari sana na kitu ambacho nakitazama ni kwamba hawa mashehe zetu wa tasawufu inabidi lazima waamke shekhe, kwa sababu tazama hii clip hii shekhe, nimekuta na magrupu mengi mno inatembea, wana support sehemu baada ya sehemu kufikisha upumbavu wao.
Wallahi lazima waamke. Sahihi. Wanasapotiana kufikisha upumbavu wao.
Lakini pia na hii clip hii nimeona pia kwenye baadhi ya mitandao YouTube wamekushaivishia picha ina load inatembea katika YouTube zao. Sasa hii ni hatari, hebu sisi tuamke basi tunapotokea.
Unajua nikwambie kitu Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwani, na sisi pia watu wa tasawufu tuna matatizo.
Naam.
Miongoni mwa matatizo yani kwamba kwanza hatusapotiani. Na inawezekana wewe ukaongea kitu na akaja mmoja katika nyinyi hao akakuklashi, kwa maana akakuonyesha kwamba nini, yani akakukejeli.
Yaani maana yake nini?
Hii pia ni tatizo tunalo kubwa sana. Sisi tunapopambana na hawa watu tuishaona hatari yao. Kwa hiyo itakiwa na watu wa tasawufu watuunge mkono. Yaani hizi klipu itakiwa zisambazwe sana kwa wingi kama jinsi wao wanavyofanya. Kwa sababu hata ukitazama katika zile komenti, katika zile klipu ambazo watu wameacha komenti wazi, utakuta yale matusi yote wanayotukana ni mawahabi watupu. Mawahabi watupu ndio watukanaji duniani. Matusi makubwa makubwa wanatukana pale katika zile komenti. Kwa nini? Kwa sababu watu wa tasawufu sio wengi ambao wanaoingia katika mitandao, au sio wengi ambao wanashughulika na masala yale.
Hawajishughulisha sana mitandao.
Kwa hiyo inaonekana kama kule katika mitandao labda wao wana nguvu sana, labda wao wanaeleweka sana. Sio kueleweka sana, maana yake ni chama na ni genge ambalo lishajiweka hivyo.
Lishajijengea taratibu.
Akipandisha klipu Wahabi, basi watakuja pale kusifia, wewe ndio mwenyewe tunakuelewa sana, wewe ndio mwanachuoni, wewe ndio mjuzi sana. Maklip ma comment yote hayo ni kwa sababu wao wametawala sana katika mitandao, na ndio elimu yao ipo huko kwenye mitandao.
Mitandao.
Lakini kadhalika akiweka klipu mtu ambaye si wa Kiwahabi, utaona pale anakuja matusi. Matusi, we comment zote pale zitakuja za matusi. Kwa nini?
Wewe ushtuki.
Sasa nyinyi watu wa tasawufu mko wapi? Mko wapi? Hebu tuamkeni. Unajua kuna watu ambao wapo katika mifumo ya tasawufu lakini wanaishi kiwahabi. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Yaani yeye kauli zake nyingi ni hizo za mawahabi, fatawa zake nyingi za mawahabi, mienendo yake mienendo ya kiwahabi, lakini kwa mimi mtu wa tasawufu. Tasawufu gani ya hivyo sasa?
Haiwezekani. Kwa hiyo
Kwa lazima ifike wakati shekhe, wao wakitusemea mabaya na sisi tuwapelekee mazima mazima. Khalas, itafika wakati tutaambia jamani, tukaeni kwanza haya yaishe, afadhali tuzungumze yaishe.
tuzungumze. Na ndivyo inavyotakiwa.
Lakini anakuambia mpumbavu, mimi basi bwana, unajua sisi bwana, anajua usi wazimu.
Ni hatari sana. Wakati anakumudu.
Anaona anakuweza sasa. Mambo gani ya hivyo?
Mimi nikwambie tu uwezekano wa kuenda katika mfumo huu haitowezekana. Na mimi niseme tu wazi kwamba mambo kama haya inabidi tufike mahala tutasawufu tuamke. Tunapoonekana kwa jambo ambalo haliko sawa, tusimame wote kwa pamoja tulizungumze kwa ufasaha wake, ili pia tuoneshe nguvu yetu namna gani ambavyo jambo linaweza likaenda. Tazama kama maneno kama haya ni yanaumiza sana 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 sana, lakini utapata pia baadhi ya watu ambao wanajiita wajiita watu wa tasawufu, lakini wanaishi katika mirengo ya kiwahabi na hawajui kama wao ni mawahabi na wanaona kwamba wao wako sawa. Hii ni hali ambayo si nzuri kabisa. Na tumemsikia maneno haya huyu mwanaharamu huyu wa kiwahabi huyu na genge lake kwa ujumla wake. Hebu tuzindukeni, tuamkeni. Maneno haya si maneno sahihi, ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba wazi Wahabi dini nyingine, Uislamu dini nyingine. Ndio maana Uislamu unataka watu wahuzunike anapoondoka mwana wa chuoni, Wahabi unataka anapokufa mwana wa chuoni wao wafurahie na washerehekee. Na huenda pia leo wameandaa sherehe kubwa, wanajua wao wenyewe kwa mazingira yao. Lakini kitu kubwa ambacho ningeweza kusisitiza hapa, hebu serikali kwanza itazame huyu muhuni wa kiwahabi, kwa sababu haiwezekani tena asema sisi, maanake lipo jopo kubwa ambalo liliungana kufikia katika hili ambalo lilitokea, ambalo leo hii wao wanasherehekea, wanafurahia.
Sahihi.
Hebu hili jambo tunaliomba sana serikali ilitazame kwa ufasaha.
Hilo la serikali. Lakini jambo la pili, mimi ningeomba vitu viwili pia. Yani BAKWATA nayo, hebu mufti, siendi moja kwa moja kwa mufti, hapana.
Mufti.
Nasema BAKWATA nayo inatakiwa tuamke. Inatakiwa tuamke kwa sababu mimi naamini kabisa mambo kama haya wakati fulani uwezo wa kudhibiti unawezekana. Kwa mfano, kuna uwezekano wa kuongea na serikali, hizi channel zote ambazo tunazo, ikawa channel kwa maana mtu ili channel yake ibaki salama, iwe ni channel ambayo itaongea mambo yanayomhusu yeye mwenyewe.
Wahuni wahuni. Yeye.
Lakini kama atachukua yani klipu ya mtu, iwe ni sauti, iwe ni picha, iwe ni video, akachukua klipu ya mtu akapandia hapo, hiyo chaneli ifutiliwe mbali.
Video.
Inawezekana kabisa hilo tukio la namna hiyo ikafutiliwa mbali.
Inawezekana. Sahihi.
Hapo tungekuwa tuna uwezo wa kutibu huu ujinga na upumbavu wa namna hii katika mazingira kama haya. La si hivyo, ingekuwa kwamba huyu ambaye anachukua klipu na mfano wa hayo, basi kungekuwa kuna uwezekano wa mtu huyu pakatengenezwa mazingira ya kwamba huyu aliochukuliwa klipu yake ana uwezo wa kupelekwa katika mahakama kama imechukua klipu yake bila idhini yake katika hali za namna hiyo, kwa sababu huu ni upuuzi wa hali ya juu.
Apatikana. Sahihi. Bila ridhaa yake.
Leo imekuwa mtu yani havieleweki. Leo kuna vitoto vingine, vitoto vidogo kabisa, anaweza kuchukua picha ya mufti anaradi, picha ya shekhe wa mkoa anaradi, picha ya mashekhe ambao wamemzidi umri, wamemzidi ilmu, anaradi.
Anaradi. Jopo la maulama anaradi tu.
Ni wepesi wepesi tu kabisa hivi. Na nyie mnaona, sio kwamba hamuoni mitandaoni, mnaona.
Hapana. Hapana.
Nyie namna ya kudhibiti haya inashindikana kweli.
Hapana. Basi mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba tunaomba BAKWATA, BAKWATA ambayo ni taasisi yetu kuu katika ardhi hii ya Tanzania, tunaomba pia mambo haya mawili basi jaribu kujadiliwa na yapatiwe ufumbuzi ili kila mmoja akae kwenye saizi yake, kwenye nafasi yake, mtu akae kwenye saizi yake. Maana yake basi yule ambaye atakayechukua clip ya mtu bila ridhaa ya mtu, basi huyu ipatikane fursa ya kuweza kufunguliwa kesi ili aweze kujibu sababu ya kufanya hivyo nini. Lakini pia jambo lingine, kama itawezekana, kama itawapendeza wale ambao wanafanya kazi ya kuwa wanafanya mchezo wa staili hizi, basi chaneli zao ziweze tu kuondolewa ili kila mmoja akae mahala pake, maisha yaweze kwenda, ili nidhamu iweze kushika nafasi yake.
Basi hakataliwi mtu kutoa ilmu pale alipo katika kile anachoamini na katika yale mazingira anayoamini.
Anacho.
Kwani lazima uchukue klipu ya mtu kwamba hii ya mtu fulani uweke pale, sasa ndo natoa elimu, huyu hajui ndo natoa hapa elimu?
Hajui.
Kuna haja gani kufanya hivyo?
Hakuna sababu ya namna hiyo.
Kama we ni mkweli na unaamini kabisa unachofanya we ni kweli, kwa unapandia vipi klipu ya mtu?
Haiwezekani.
Sikaa tu hapo jamani, utaratibu wa mambo uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Shida ni nini?
Hakuna tatizo. Basi mimi nadhani tumefika tamati kabisa, isipokuwa tu jambo lilituweka hapa ni kutokana na taarifa ambayo ya huzuni ambayo tuko nayo ya kuondokewa na mwana wa chuoni Sheikh Abu Idi, ndiyo ambayo ilitufanya kuja kusema haya, na hasa kilichotupelekea kuyasema haya ni kutokana na klipu ya huyu muhuni huyu wa Kiwahabi ambaye alikuja na kueleza maneno mabaya kabisa ambayo kitaswira kijamii na kiubinadamu haipendezi wala haina taswira njema kabisa katika hali, kwa sababu kauli kama hizi ni kauli mara nyingi sana zinatengeneza uchochezi ambao bila shaka anaweza kutokea mambo mabaya kabisa baina ya watu, hasa wale watu wenye jazba kali. Kipata vitu kama namna hii vinaweza kuleta madhara makubwa sana kwa jamii. Kwa hivyo ndio maana